Kutokea Konndegang Music Worldwide, of course tumefahamu kuhusiana na kazi mpya ya Ibraah, msanii ambaye amekuwa signed chini ya lebo ya muziki ambayo anaimiliki Harmonize, na of course ni kazi yake ya pili tangu tumeanza kuifahamu. Kazi yake ya kwanza inaitwa Nimekubali. Mashabiki walionekana kuipokea vizuri sana. Ni kazi ambayo watu wengi wamefurahishwa nayo, ni kazi fulani nzuri pia kusikiliza. Tukaona pia mapokezi yake yamefika mahali pazuri pia. Sasa Harmonize pia alitangaza ujio wa EP ya msanii wake ambaye aliipa jina la Steps. Tukaona kule kuna ngoma kama tano hivi, alafu mule ndani kuna ushirikisho wa wasanii kibao sana wakubwa Nigeria, pia kuna Joeboy, kuna Skiibii, Harmonize mwenyewe, lakini kuna ngoma nyingine ambayo haijapatikana kwenye EP, imeweza kuachiwa siku ya leo. Ni moja kati ya kazi ambayo inafahamika kama Sawa. Kwenye video anaonekana Harmonize pia ameplay part kubwa kuigiza kwenye ile video. Ni ngoma fulani hivi ya masikitiko hivi, ngoma fulani hivi ya mtu ambaye anaonekana kama ni maskini, anatafuta na nini, anapigana kutafuta riziki yake kuweza kujikimu mahitaji yake ya msingi sana. Na mule ndani Harmonize ameonekana kuplay part vizuri sana. Video ni kali, imeshutiwa na Hanscana. Of course audio imekuwa produced na Bonga ambaye alikuwa ni producer pale Konndegang na ameproduce kazi nyingi sana za Harmonize. Na of course hii ni kazi ambayo wakati naitazama niliona kama sio Harmonize, kama Harmonize, lakini mwisho wa siku nikatambua Harmonize ka play part kubwa sana mule ndani kuweza kuigiza kwenye ile ngoma. Kitu kikubwa, hii ngoma naweza nikaifananisha kama Matatizo ya kwake Harmonize. Sijui unaikumbuka jinsi ambavyo ameishoot, jinsi ambavyo ipo inaonekana kama video ya Matatizo ya kwake Harmonize, na jinsi ambavyo imeigizwa the same theme kama ile ya Harmonize Matatizo, na si kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na ni kazi nzuri ya ambayo unatazama na unaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Harmonize kitu cha kufanya, Harmonize amejaribu kuigiza ili Harmonize ni msanii mkubwa sana, jinsi ambavyo amejaribu kuigiza mule ndani ili mradi tu aweze kumpush msanii wake aweze kusogea, kwa sababu pia watu kitazama Harmonize ameigiza mule ndani itakuwa ni inaleta mvuto mkubwa sana mtu kuitazama, kwa sababu Harmonize tayari ashakuwa ni msanii mkubwa sana Afrika. Lakini ukiacha hivyo ni kwamba kitu ambacho kimenivutia zaidi ni mazingira ya Tanzania kuweza kutumika vizuri sana, locations za Tanzania kuweza kuoneshwa vizuri sana. Tumezoea baadhi ya wasanii wakienda sehemu tofauti nje, Marekani na nini wapi, South Africa pia kipindi cha nyuma ukienda kushoot video zao. Sasa hivi wasanii wengi wameshazoea sasa kushuti Tanzania na kuna location nyingi sana. Kama ukitazama hii video utaona location ile ya kama daraja fulani hivi juu, moja kati ya location nzuri sana, scene fulani kali sana, na sijajua imeshutiwa wapi, lakini anyways tutakuja kutafuta na tufahamu, au kuna mtu kama anafahamu pia anaweza akatuambia kwenye comment pale kwamba location hii video imeshutiwa kipande kipi, alafu itakuwa ni safi zaidi, afu atarusha pia kupitia next video ambayo tutakuwa tunaizungumzia hapa hapa. Lakini kubwa zaidi, imeonekana ni video fulani nzuri, mazingira ya Tanzania yameonekana mazingira ya kimaskini. Harmonize ameigiza vile ambavyo inatakiwa kutokana na ile theme ya nyimbo yenyewe inavyotaka acheze. Ameonekana ni mtu fulani maskini ambaye anapigana kutafuta pesa ili aweze kukidhi mahitaji yake, na ni jambo ambalo Harmonize amelitendea haki kwa ujumla. Hii video mimi sijaona tatizo lolote, labda kwa wewe ambao umeitazama, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii video, theme ya video pamoja na jinsi ambavyo Harmonize ameigiza. Mimi naona ni safi kwa upande wangu na ni miongoni mwa kazi bora pia, au ni video bora pia ambayo kwa upande wangu nilivyoitazama. Ijapokuwa nimesema kwamba inafanana na video ya Matatizo ya Harmonize, jinsi ambavyo ipo, yani jinsi ambavyo inaelekea elekea. Kwa hiyo inaelekeana, inashabiana pia na video ya Matatizo ya kwake Harmonize pia, lakini kitu ambacho sio kibaya kwa sababu ni video nzuri na ya kutazama na kuielewa pia. Hata kama ukizima audio basi utaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Ni hayo tu leo nimekusogezea kidogo kuhusiana na video ya Sawa kwake Ibraah. Nadhani utakuwa na mengi pia kuzungumza kwa comment yako kuhusiana na hii video, jinsi ambavyo Harmonize ameplay part. Niachie comment yako, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel ya Jay Media.